Mshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona mapema leo mmekuja na zana za kutumia hapa. Sasa huu mpira una maana gani?
Mpira huu maana yake ipo hapo, umeona kuna maandishi yanayoyaona hayo matatu kwamba kiboko cha hatuchezi ni hao hapo TFF.
Kiboko ya?
Kiboko ya hatuchezi ni maandishi matatu TFF ambayo hayo ndio wameleta waamuzi kutoka Cairo. Hayo unayoona hapo, hayo ndio wameleta waamuzi kutoka Cairo.
Ndio. Ni ushike mimi nisome hapa. Kiboko hatuchezi, wazee wafupi, ubaya ubwela. Wakina nani hawa wazee wafupi?
Ubaya ubaya. Wazee wafupi si ndio wao wamesema nyuma mwiko tulikuja nao tarehe 7 mpaka wakae kama bausa.
Okay.
Kwa wao ndio wamewateza mpaka wamechapisha t-shirt kwamba hawachezi ngo. Sasa leo wamebadilisha, wamesema kwamba wanacheza, tarehe imebadilishwa, watu wajiuzuru, wapo waliojiuzuru na wapo waliosimamishwa. Ndio maana wamesema kwamba hii kilo safi wanacheza, na sisi tunasema kilo safi, waamuzi kutoka Cairo, timu hapa itakuja tu.
Ndio. Ila nyinyi kama hamueleweki, maana mnacheza mara hamchezi, hatujaona juzi kwenye mkutano, mambo mengine hatuoni tamko lolote kupitia vilabu vyenu. Kuna nini?
Hii maana yake halisi kwamba viongozi waliotukuka wenye uweredi hawataki kujibu kwa maneno, watakao wajibu kwa vitendo. Ndio maana hawakutokea kwenye mkutano, lakini hawakutokea tena kwenye press conference ya jana kuelekea mchezo, hawakutokea. Wanamaanisha nini? Kuna jambo wanalo ambayo wanakuja nalo. Maana kila muda wanapost jana, wakatafuta kwenye simu hawapatikani, wameposti wamelala. Maana kwamba bado tuna usingizi. Kwa binafsi mpaka sasa hivi sidhani kama bado wamelala ama washaamka.
Okay.
Nadhani wakiamka tutapata majibu. Wakishaamka.
Ila huu kimya unaweza kuwa una jambo.
Ukimya una jambo. Ukiona kimya kingi ujue kina jambo ndani yake. Watu subiri majibu tutapata. Mpaka leo mimi hapa napokea simu zaidi ya 20, 30 mpaka sasa hivi. Kila mmoja anauliza mechi ipo ama haipo, kwa sababu wanajua kwamba sisi ni watu wa karibu sana na viongozi wa klabu ya Simba. Tunakuwa tunafahamu cha ndani. Na mimi nimemwambia basi mambo ya ndani huko mimi si yajui. Kila nikiuliza mwenyewe sipewi, si yajui. Kwa hiyo kama wana Simba tulieni kote mlipo, mimi naamini hata kama watakuja mashabiki 100, 200 Benjamin Mkapa wakati timu ikiingia uwanjani, hao watatosha sisi kupata matokeo, kwa sababu tulicheza na zidi ya Constantine hapa, tulishinda magoli 2-0 tukiwa hatuna mashabiki kabisa. Walikuwepo baadhi tu wa viongozi uwanjani. Kwa hiyo naamini kuwa na mashabiki ni sehemu kweli kuleta chachu kwenye mchezo, lakini kwenye hili tunahitaji sheria na kanuni zifanyiwe kazi. Kwa hiyo Simba tunawaonyesha watu kwa vitendo.
Wewe binafsi hii mechi unaitaka ama na wewe una msimamo wako kwa nini tarehe 15 haijachezwa?
Binafsi mechi nilikuwa sitaki kabisa hata kuisikia, kwa sababu kwanza imetukumbukia nyongo. Lakini niliposikia waamuzi wametambulishwa kutoka nje ya taifa letu kwa mara ya kwanza. Tumecheza dabi zote toka 65 tuanze ligi. Hatujawahi kucheza dabi tukisimamiwa na waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Kwa mara ya kwanza waamuzi wanatoka Cairo.
Seti nzima.
Yote inatoka Cairo, lakini yule wa akiba pia anatoka pale kwa ndugu zetu wa Somali pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kimeendelea, na ndio maana wameamua kuleta waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Lakini wale waamuzi tu hawakuja tu wenyewe hivi. Naamini Simba pia kuna mkono umepita pia na wao kudai waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Lakini huu kimya pia unaendelea, kuna baadhi ya mambo hayako sawa, na ndio maana wameamua kuwa kimya mpaka mwisho wa safari.
Ndio.
Lakini ninachokiamini mimi binafsi naamini timu yangu itakuja uwanjani.
Wanasema upepo wa mwisho uliovuma ndio wenye majibu ya kipi ambacho kitatokea leo. Michezo miwili ya mwisho ya Young Africa imekuwa kama vile marudio ya matokeo ambayo ameyapata kupitia mchezo wako wewe ule ambao pengine haukuamini mpaka leo kama ni kweli uliwahi kufungwa 5 na mpinzani wako Young Africa. Haya yanakupa hofu gani zaidi? Pengine leo unajipa matumaini ya kufanya vizuri mbele ya Young Africa.
Mimi kwanza siwezi kupata hofu kwa sababu nyuma mwiko mimi nawafahamu miaka mingi, sijaanza kuifuatilia nyuma mwiko jana wala juzi. Wao mipango yao yote iko ndani. Yaani nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Kwa Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi, lakini samaki anaishi sehemu hii moja tu. Samaki wa maji baridi hawezi kuishi maji chumvi. Na yule wa maji chumvi kimpeleka maji baridi pia anakufa, hawezi kuishi. Kwa hiyo kile kiumbe kimeumbwa kinaishi sehemu moja. Nyuma mwiko mafanikio yake yote yatafuta ambaye anamzidi Simba yako Tanzania bara. Hata visiwani hatuzidi. Sawa, tumecheza Kagame na Tusker mpaka leo sio bingwa wa kihistoria Kagame Cup Afrika Mashariki na Kati. Lakini wao ukiuliza bingwa wa kihistoria wapi? Nyumbani kwa baba na mama.
Okay.
Hapa ligi kuu ya Tanzania ndo wanaongoza bingwa wa kihistoria. Ukimtoa hapo maana Simba anaendelea kutamba. Kwa hiyo unaona kwamba hii timu ni timu ya aina gani? Timu kuwa kwenye top 5 barani Afrika sio kitu cha masiala. Tuna nchi 54 lakini Simba wanabeba nchi 49. Sio kitu cha masiala. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yake Simba. Kwa hiyo mchezo huu Simba tunauchukulia mchezo wa kawaida sana. Hatutotumia nguvu kubwa wala nini, wachezaji wetu wana confidence ya kutosha. Haya yote ambayo yanaendelea, haya yatoe mchezoni, kwa sababu tunajua tuna kocha zaidi ya makocha barani Afrika. Amekaa nao, amejenga kisaikolojia, wako vizuri. Naamini wakiambiwa tuna viongozi peleka timu Fadlu Davids mapema sana, utaiona Benjamin Mkapa. Na leo naweza kushuhudia Simba wakiingia na basi. Hapo naweza kushuhudia tu timu iko uwanjani. Haijalishi imekuja na parachuti, wamekuja labda na helikopta, lakini naamini usiamini, au tulilala hapa hapa, lakini mimi naamini utaishuhudia timu iko Benjamin Mkapa.
Au mlilala hapo?
Na nyinyi mnakaaga kusubiri timu inaingilia wapi? Nyinyi mtaiona timu iko uwanjani inapiga warm up.
Mkikosa hii imetoka patupu msimu mzima. Huu ndio ukubwa wa Simba.
Hatuwezi kukosa patupu. Naamini wakubwa kubwa kwenye bara letu la Afrika ni wawili. National Real aligomea dabi yake ya pili pale Cairo Misri, alikatwa pointi 3 lakini akaenda kwa bingwa pale Cairo. Na mimi binafsi hata nisipocheza leo, tunza maneno yangu, Simba bingwa msimu huu 24 25.
Msimu huu ndio mechi ya mwisho hii.
Ndio mechi ya mwisho. Hata kama leo timu haikuingia uwanjani, maana Simba watakuwa na sababu zao za msingi kuto kuingiza timu. Naamini hizo sababu za msingi.
Ubingwa gani unaozungumzia?
Ubingwa wa NBC Premier League Simba anachukua hata yani hata leo Simba asipokuja uwanjani, hao watapewa pointi 3, watapewa na magoli 3, watapewa na kombe, watapiga nalo picha, watalipeleka kwenye bwawa baadaye simu moja.
Ambao bila pointi za leo unakuwa bingwa.
Kama wao walivyosema kuna simu moja ilizuia geti, na sisi kuna simu moja Kutoka FIFA mapema tupelekeni Simba kombe Msimbazi. Hatuendi sisi kwenda kwenye mabwawa kwenye carbon dioxide. Kombe wenyewe wanalitoa kwenye carbon dioxide, wanateka kwenye oxygen pale kwenye hewa ambayo tunavuta. So sisi tunaitoa ndo wanapumua wao, kombe haliwezi kukaa pale. Naamini baada ya leo Simba wasipo kama hawatokuja, kombe linakuja Msimbazi. Wakija tunawakanyaga vya kutosha, na kombe tunaomba mama aje uwanjani. Najua mama yupo.
Sawa.
Mama amesafiri ameenda zake huko wapi huko. Lakini angekuwepo tungemuomba aje atukabidhi kombe, lakini nimepata taarifa ameenda huko Msumbiji huko.
Sawa, hizo taarifa umezipata hiyo.
Nimezipata kaalikwa Msumbiji huko. Lakini angekuwepo tungetukabidhi kombe, kwa sababu tukabidhi Magufuli 2018 na yeye pia hili ni jipya kabisa. Angekuja naye atukabidhi.
Kitambo lakini kitambo mtoto anashaenda shule hapo.
Yeye ni kitambo. Kitambo unajua siku zote ni kweli chema kidumu, hata wao sisi tumechukua mara 4. Yaani wao walikuwepo hapa hapa. Mtoto wangu mimi kazaliwa mpaka anafikisha miaka 4. Hajui kama nyuma mwiko ashai kuifunga Simba wala kuchukua ubingwa. Kumbe ashai kuchukua miaka hapa karibuni. Kwa hiyo binafsi ni vitu vya kawaida, lakini naamini msimu huu Simba anaenda kuweka pale alikoishia, anapiga tena chuma ya 5. Kwa hiyo msimu huu Simba ni bingwa. Tunza maneno yangu. Simba ije uwanjani, isije uwanjani, Simba ni bingwa.
Sawa, tukutane baadaye.
Asante sana.
Zungumza mengi zaidi. Hebu tuzungumzie hili. Leo tumeshuhudia kwenye klabu yenu ya Simba, kwenye peji yenu rasmi wamewashukuru mashabiki kuwa nao pamoja kwenye msimu huu wa 2024 2025, huku mchezo wa Kariakoo Derby ukiwa bado hujapigwa. Hii wewe umeipokeaje na haijakupa taswira kwamba lolote linaweza kutokea timu kutokuja uwanjani leo?
Iko 50-50, vyovyote vinaweza vikatokea. Timu inaweza isije ama ikaja uwanjani, lakini mimi ninachoamini mimi binafsi kwa Simba Sports Club, wasipokuja uwanjani ni vile vile, wakija uwanjani ni vile vile, na wasipokuja inakuwa na faida kubwa zaidi, kwa sababu watatengeneza heshima zaidi katika taifa letu, kwa sababu Simba ndio wanabeba mpira wa Tanzania, sio timu nyingine yoyote. Kwa hiyo wasipokuja maana wataonyesha heshima zaidi. Wakija pia wameonyesha ukarimu, kuto kukataa kukeuka mamlaka ya nchi, kwa sababu sisi ni wakarimu toka miaka hiyo. Hatujawahi kuchapisha kokote kwamba hatuchezi mpira wa miguu, lakini wenzetu wamechapisha mpaka t-shirt kwamba hawachezi, na bado hapo walifanya sherehe baada ya Simba kutolewa kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Kumbe hawakumbuki wakati wao wanacheza finali, Simba ndio wamesababisha wao wakacheza finali ya shirikisho barani Afrika, lakini wakatukataa, wakatuambia sisi mwaka robo. Saizi hawapo wao mwaka kisima, saizi wanavua vyura wao kwenye mabwawa hapa. Kwa hiyo ukimheshimu Simba utafika mbali, lakini ukimdharau Simba utaendelea kuvuna mabua. Ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo sisi tukiamua kupambana na kutamba na kuinua mifupa, kila mmoja atatuheshimu na atajua kwamba Simba ni timu gani. Na ndio maana hichi kinachofanyika cha Simba hawajibu kwa maneno, Simba wanajibu kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Kwa hiyo naamini waingize timu, mimi kwangu ni sawa, wasipoingiza timu pia ni kwangu ni sawa.
Ni sawa.
Hakuna kitu ambaye kwangu mimi kimekaa vibaya, iko 50-50.
Mnandi, kama Simba wataamua kuingiza timu leo, huoni kwamba kuna mashabiki watakuwa wamekosewa kwamba hawataishuhudia Kariakoo Derby kwa sababu kumekuwa na sintofahamu ambayo imewapelekea wengine kuogopa hata kununua tiketi? Hebu tuzungumzie kwanza hili.
Hilo linawezekana kwa sababu na sisi tuna mipango, kwa sababu mchezo sio wa kwetu. Mchezo ni wa nyuma mwiko, pesa zote zinaingia kwenye mabwawa. Kwa hiyo mimi naamini leo hii kwenye mabwawa pale, kama baada ya kuingiza labda milioni 500, basi wakipata hata milioni 1 inawatosha. Kwani milioni 1 huwezi kununua fungu la nyanya, huwezi kununua fungu la mchicha? Wao wana mboga gani za gharama? Wataenda kwenye mabwawa yao kwa sababu wanalima wenyewe mchicha, tembele lipo pale. Wataenda kununua vitunguu na karoti tu sokoni. Itawatosha. Kwa hiyo sisi tunawanyoosha wasipate pesa siku ya leo. Na ndio maana unaona kiti kimya hichi kilichoendelea. Tunawanyoosha, na Simba wasipopata taarifa rasmi hapa leo watabaki kwenye vibanda umiza tu. Kwa mechi ikichezwa wataiangalia vibanda umiza. Isipochezwa watabaki nyumbani, watatulia, watasubiri nini kinaendelea kutoka kwa viongozi wao. Na Simba toka imeanzishwa, Simba hajawahi kushirikisha shirikisho wala timu kwenda kasi. Hii itakuwa kwa mara ya kwanza, na ukiona Simba wanaandika barua imedondoka kasi, basi hiyo itaondoka na watu speed.
Mnandi, nimepita kwenye peji ya Instagram ya Ahmedally, afisa habari wenu. Amerudi nyuma kwenye historia ambayo ilikuwa ni tarehe 25 Juni, kulikuwa kuna vita ambazo ziliweza kutokea, ndio kitu ambacho amekiandika. Tarehe 25 kumbukumbu ni vita ilitokea. Unadhani leo tutaenda kushuhudia vita aina gani kwa kauli ya afisa habari Ahmedally?
Leo kutakuwa na vita kama ya uwanjani ama vipi? Sababu si binafsi kwenye vita ya nje labda ya kulumbana kwa maneno, kwenda kufanya maandamano, sisi kwetu Simba hakuna hicho kitu. Yani sahau kabisa, yani sema ni never kwa wazungu, tusahau hicho kitu, kwetu hakipo. Sisi ni watu wa football, tutabaki na football. Na maana unaona na mpira wangu na naenda kuenjoy nao. Na leo timu hapa isipocheza mimi nitarudi nyumbani, nitaenda kucheza na familia yangu.
Unacheza wewe.
Mpira si huu tunao. Nitarudi kucheza na familia yangu, kwani si mpira? Lakini wao wanasema hawachezi, wataenda kutafuta mashindano msimu ujao, wataenda kushiriki ambaye uchezi. Hivyo riadha unacheza, riadha unakimbia. Kwa hiyo watatafuta mashindano ambayo huchezi, kwa sababu hata ngoma pia unacheza. Kwa hiyo wataenda kutafuta neno sichezi. Wao ndio mashindano hayo msimu ujao watashiriki. Lakini mimi naamini wanachokifanya viongozi wangu wa Simba, mimi nawapongeza, ni uweledi uliotukuka. Kwa sababu wangekuwa wanajibu kwa maneno kila wakati, wangetengeneza sosi kubwa na labda wangetengeneza malumbano makubwa. Lakini sisi tumeamua kukaa kimya, kwa sababu kukaa kimya kwetu sio wajinga, tuna majibu yetu. Naamini baada ya muda tutaangalia, sababu timu nadhani saa 8:30 zitakuwa zinaingia hapa dimbani. Lakini ukiona timu mpaka saa 9, hujaona timu mpaka saa 10 hujaona timu, basi kaa ukijua kwamba Simba amekula nyoya na ameamua kufanya yake, na kila nyoya Hakikisha kuna mkeka mrefu sana utaenda kwenye mahakama kuu ya dunia kasi. Ukiona umeenda huko, kombe lile kama nilivyokuambia watapiga nalo picha, watakabidhiwa, watazunguka nalo. Asubuhi kesho watakunywa supu. Wakimaliza kunywa supu wanaambia kombe pelekeni Msimbazi. Hii itakuwa kiama kizito sana kwenye taifa la Tanzania. Wenyewe pelekeni kombe Msimbazi. Hivi wewe Gianni Infantino apige simu yake moja, wewe utagoma kupeleka kombe? Na yeye ndio mwenye mashindano yake.
Hatari.
Hakuna kwenda wapi wala wapi. Kombe linatakiwa liondoke Msimbazi. Awe nenda Chamwino, nenda Zanzibar, nenda Unguja, nenda wapi, lakini kombe linaenda wapi? Pale makao makuu pale Msimbazi.
Msimbazi.
Kwa hiyo kaa kutunza maneno yangu, mwaka huu Simba bingwa.
Barua ya mwisho kwa Simba ilikuwa ni tarehe 12 ambao waliweka wazi kwamba hawataitambua Kariakoo Derby nyingine tofauti na ya tarehe 15. Na hawajawahi kutoa barua nyingine yoyote, kitu ambacho kinafanya kujiuliza maswali mengi kwa watu wengi. Huu ndio ukubwa wa Simba ama tunazungumzia nini hapo?
Ndio maana yake. Ndio maana yake. Na ndio maana hawajajibu chochote. Maana mpaka hapo ukisimamia kwenye barua yao, maana yake unaona kabisa leo mchezo hautokuwepo. Kwa sababu hawajapengua maneno yao na wale hawajachongea chochote mpaka sasa. Zaidi wanaposti picha tu, yani hapa na pale hivyo yani. Kwa hiyo wanaonesha kwamba wao ni makaidi kwenye hili. Yani wako makini sana, hawataki kumjibu mtu. Wao utajibiana na mamlaka, wao wakujibu saizi. Muda ufike, ukiona timu haijaingia basi wapewe ile kombe, wapewe pointi 3, maisha mengine yataendelea. Lakini naamini pamoja kauli imetoka na haijabadilika, lakini inawezekana wakatumia ukarimu wakaleta timu uwanjani. Yote inawezekana, lakini yote kwa yote tusubiri muda ukifika utatoa majibu. Mimi siwezi kusema mengi kwa sababu wana uwezo wa kuleta timu ni viongozi wa klabu ya Simba, na wakisema hawatoleta timu ni viongozi wa klabu ya Simba, sio mashabiki na wanachama na wala wazee wa klabu ya Simba, kwa sababu wenzetu wazee pia wana uwezo wa kuleta timu Benjamin Mkapa. Wanachama wanaweza kuleta timu Benjamin Mkapa. Viongozi wanaweza kuleta timu. Wana matabaka matatu yote anaweza kuleta timu Benjamin Mkapa. Binafsi kwamba sisi tuko tofauti na wao. Sisi akisimama kiongozi akizungumza tunamheshimu na tunajua kwa nini tumemchagua pale. Lakini wao wamechagua viongozi, lakini wao ndio wanakuwa kipaumbele kama viongozi. Sasa kama kila mtu atakuwa kiongozi, hapo kuna timu hapo? Kuna kikundi cha wauni.
Hatari.
Kwa wenzetu wana kikundi cha wauni, sisi tuna timu ya mpira. Na ndio maana sasa hizi tunawasikiliza viongozi wetu. Watachokisema sisi tutasema yes. Wakisema no tutasema no. Sababu wao ndio tumewachagua. Kuna lolote wamekosea kitofauti na sisi, tutawaita, tutakutana nao sehemu ambayo tunakutana, tutamalizana. Ndivyo tulivyo sisi, lakini sisi tufanye maandamano, tuko kimya. Lengo letu tunataka amani ya nchi yetu iendelee, lakini tunataka mpira pia uendelee. Lakini wenzetu wanataka mafanikio ya Simba yawe ya kwao. Ndio maana wanaumia kuhangaika kote. Haya mafanikio wanayopata Simba, Simba hajabahatisha tu. Simba kuwa kwenye top 5 barani Afrika hajabahatisha. Simba anapambana. Msimu huu alitaka goli moja tu dhidi ya SM Ajab ili waende robo finali, wamelikosa. Simba kashafuzu, wanahitaji tu akae tena kuongoza kundi, chuma mbili kapata. Wao tunataka goli moja uende mbele, umeshindwa. Huyo unaonyesha kwamba Simba na wao wana tofauti. Kwa hiyo watakuwa wakae watu heshimu sisi ndio tusonge mbele. Lakini ukiendelea na maandamano watatubaki sisi tunaendelea kupepea kimataifa.
Asante Mnandi.
Asante, tukutane baadaye. Chochote kitakachotokea basi tutakutana, tutajenga tena mengine.
Hai. Shukran.
Asante sana.